Wadau, mambo vipi? Mambo ni aje? Mwaka umeanza na mambo ni mengi sana kikweli. Nimekuwa busy lately, lakini pia nimerejea kuendelea kukujuza ya motomoto kutoka vipande mbalimbali, kutoka kila kona ambayo unafika na usioweza kufika. Moja kati ya kitu ambacho kiliibua na kuzua maswali mengi sana siku ya jana ni kitendo cha Gigi Money, Gigi Mapesa kuonyesha love ya kutosha kwa Diamond Platnumz, bwana Simba. Tunajua wamekuwa karibu kwa muda mrefu. Kuna sometimes Diamond Platnumz anamtagi, anamuimba kwenye nyimbo na nini na nini, so wana bondi fulani hivi ya muda, lakini pia Gigi pia yupo karibu sana na Zuchu, ni marafiki, wameonekana mara kadhaa sehemu za kujidai tofauti tofauti. Lakini pia jana Gigi alizua taharuki baada ya kudai yupo lazi kuachana na boyfriend wake kwa sababu ya Diamond Platnumz. Watu wengi wakajiuliza nini hasa ambacho kimempelekea Gigi Mapesa kuchagua kuachana na boyfriend wake kisa Diamond Platnumz na vitu kama hizo. Of course hili lile happen baada ya mwenyewe Gigi Money kupitia ukurasa wake wa Instagram kushare ujumbe akisema tuko 10 GB penzi full charge, akamtag Diamond Platnumz, lakini pia akaendelea kwa kusema sinawambiaga mimi na huyu kaka kuna kitu kipo, yani we go like brother and sister fulani hivi, ila ukituangalia sasa haraka haraka utasema ni couple. I love my D, yani anamaanisha Diamond Platnumz. Akaendelea kwa kusema hanaga baya walahi, Mungu amzingatie sana, mweke kipenzi changu, nipo tayari kuachana na mpenzi wangu kisa wewe yani. Alafu kwa nini ukipostiwa na Chibu unakuwa na wenge? Akaweka ile hashtag ya dharau, maana huo ni wimbo wake mpya ambao ameachia recently. Sasa gumzo lilikuja baada ya huo ujumbe mzito wa kudai ataachana na mpenzi wake kisa Diamond Platnumz, na tunajua Diamond Platnumz yuko na Zuchu. So watu wengi kwa comment section wakaanza kutia maneno wakidai Zuchu anaweza akaua mtu, maana Zuchu kwa Simba haelewi, haoni, hasikii na vitu ni vingi mno mno mno. Sasa wengi wakaanza kusema kutokana na hii posti huenda urafiki kati ya Gigi Money pamoja na Zuchu ukapata kufika kikomo, lakini ukweli ni kwamba wakati huu haya yote yakiendelea ni kwamba Gigi Money anatetea ugari wake. Mnajua huu ni mwezi wa kwanza Januari, mambo ni mengi, watoto ada, yeye ana mtoto Maira, na Maira anamtegemea Gigi Money. Umeona mara kadhaa amekuwa akigombana na Moje ambaye ni baba wa mtoto wake kwenye mitandao ya kijamii kwa swala la kulipiwa ada, ukizingatia anaishi nyumba ya kupanga, anatakiwa kulipa kodi. So design fulani kama anampamba Diamond Platnumz ili Diamond Platnumz aweze kucontribute some amount. Of course wengi wamekuwa wakidai Diamond Platnumz anaposifiwa basi humwaga mikwanja, ndio maana katika mastaa ambao wanaongoza kwa kuwa na machawa Diamond Platnumz anashika namba 1, maana wengi wanakwenda kwake kimaslahi, wakimpamba kumsifia basi anawalipia kodi, analipa ada za watoto na mambo yanakuwa mengi. Sasa watu wengi wametoa komenti kinoma noma, na hizo ndizo nazokwenda kukusomea uweze kusikia ya waja kuhusiana na hichi ambacho amekifanya Gigi Money. Lakini pia hata wewe unayo fursa ya kufanya vivyo hivyo hapo chini kwa box la maoni, na nakuhakikishia nitapitia hapo kusikia mtizamo wako kwenye haya ambayo nimekusogezea. Kuna huyu amesema basi unatamani nafasi ya Zuchu ungepewa wewe, lakini wapi, Mungu anakupa kalio alafu akakunyima akili. Huyu anamchamba Gigi Mapesa. Lakini kuna mwingine amesema huko na sukari ya warembo Diamond Platnumz. Huyu anamwambia Gigi yupo na sukari ya warembo ambaye ni Diamond Platnumz. Kuna mwingine amesema Zuchu atamtafutia bwana mwingine au unampenda Mondi au huyu Zuchu wake. Huyu anamuhoji kwamba anavyodai anampenda Zuchu, anampenda Diamond Platnumz, Zuchu atamtafutia bwana mpya ama itakuwaje? Kuna mwingine anasema mimi ningetafuta pesa niweke bango kwenye ukoo wetu. Oho, huyu ameongea hivyo, lakini kuna mwingine anasema mpigane tu na Zuchu mpaka mtoane damu yani. Lakini kuna msema kuna mfano Diamond Platnumz akikuomba utampa? Huyo anamhoji Gigi na Gigi amemwambia atampa kikweli kweli. Lakini kuna mwingine sema nakupenda Gigi Money, unajiamini sana, huyo kamsifia. Lakini kuna mwingine hapa yeye kati ya comment akisema jamani, usije ivunja mbavu zangu, nimecheka habari, but in fact you really like each other, that is it. It is like a couple friend, like he has called you afu say you clever, you can't be like that Zuchu. God give you as long as huyu kaandika yani kaboronga kinoma noma. Anyway, inaonekana anazungumzia kwamba anavyoona pia yeye Zuchu na I mean Gigi Money na Diamond Platnumz wanaendana sana, hata kama Diamond Platnumz yupo kwenye mahusiano na Zuchu. Ehe, watu wanatoa comment kwa wingi sana kwa sababu wanaona design fulani kama hiki ambacho anakifanya Gigi Money kinaashiria kitu fulani, na wengi wao wanaamini kinaweza kikafanya ukaribu kati yake na Zuchu ukapata dosari. Kuna mwingine hapa amesema Mama Dangote hawezi kukubali wewe takataka uwe kwenye mapenzi na mwanaye, acha tu shobo, kitakukuta kitu kisa umeachwa, unaanza kushobokea wanaume za watu, shenzi wewe. Sasa huyo anamchamba kinomanoma bibi ye Gigi Money kwa sababu tu kaanika kumpenda sana Diamond Platnumz, alafu design fulani watu hawajaelewa hicho alichokifanya, na ndiyo maana akaona kama ni vitu fulani hivi havieleweki. Kuna mwingine anasema mbona kama mnaendana sana hivi? Huyo anaona kama design fulani Gigi Mapesa na Diamond Platnumz wanaendana. Kuna mwingine anasema chawa like Gigi au kama Mwijaku huwa hawaeleweki. Sasa huyo anasema Gigi haeleweki kwa sababu ni juzi tu alionekana akimsifia Harmonize, alafu leo anamsifia Diamond Platnumz. So obvious kuna vitu analenga na ni kimaslahi zaidi. Una yapi ya kusema kwenye haya? Tafadhali yaandike hapo chini kwa box la maoni, na nakuhakikishia kabisa mimi nitapita hapo kusikia mtizamo wako. Kingine, nachukua fursa hii ambayo nimeipata kukusihi na kukukumbusha wewe uliotenga muda wako kupita hapa kunifuatilia mimi. Yes, nafurahi, lakini pia kukushukuru sana kwa support yako. Hivyo tafadhali endelea kufanya hivyo kwa kuendelea kusubscribe, like, comment, lakini pia as usual hutakiwi kabisa kusahau kushare, kwa sababu fika tu utakapofanya hivyo nitakwambia umetisha sana kufanya. Kwa machache kuaga sio mbaya, tukutane wakati ujao. Kwa heri.